Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kuwasanua walimwengu na wale ambao wanafuatilia penzi lake yeye na mwanadada Zuchu, chanzo au sababu ambayo imepelekea mwanadada Zuchu kumind bana na kuachana na Diamond Platnumz kukimbilia huko Zanzibar, mpaka kufikia hatua ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kumfuata huko Zanzibar na kumuomba msamaha ili penzi lao lianze upya bwana. Kwa hiyo bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye moja interview ambayo ameifanya na Manara TV, kitu ambacho amesanua walimwengu ambao wanafuatilia penzi lake ni juu ya mwanadada Zuchu, sababu ambayo imepelekea au kusababisha yeye kuachana na mwanadada huyo bwana na kukimbilia huko mpaka yeye kwenda kumuomba msamaha bwana. Wengi walijua ya kwamba mwanadada Zuchu ameachana na Diamond Platnumz. Sababu kuu ambayo imepelekea kusababisha yeye Diamond Platnumz kuachana na mwanadada Zuchu ilikuwa ni ile picha ambayo ilikuwa inasambaa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kuonyesha kwamba Diamond Platnumz bana alipoenda huko South Africa bana kukagulia mjengo wake, alipitia nyumbani kwa baby mama yake wa zamani. Hapa namzungumzia mwanadada Zari the Boss Lady ambaye amezaa naye watoto wawili, na kusambaza picha pamoja na video clip wakiwa wanasherehekea pamoja na watoto zao, huku kubwa zaidi kumuonesha bwana mkubwa Diamond Platnumz bana akiwa na baby mama yake huku akiwa ameshikana mikono, huku akiwa na background ya ngoma ambayo ina trend hivi sasa, bwana mkubwa Diamond Platnumz inajulikana kwa jina la Mapozi, ambaye amemshirikisha bwana mkubwa Jay Melody pamoja na ndugu yetu Mr Blue bana. Wengi walihisi ya kwamba hiyo ndio sababu ambayo imepelekea bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kuachwa na mwanadada Zuchu bana, kwa sababu baada ya hiyo picha pamoja na video kusambaa, tuliona mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kusema kwamba kwa sasa yuko single, hahitaji kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote yule, na kukusanya kile kilicho chake kukimbilia nyumbani kwao Zanzibar bana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tuliporudi upande wa pili kuona mpenzi wa mwanadada Zari the Boss Lady naye pia kufuta kila kitu ambacho alikuwa amefanya na mwanadada Zari the Boss Lady kwa sababu ya hiyo video clip pamoja na ile picha ambayo ilisambazwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, naye pia aliamua kumblock pamoja na kumcrush mwanadada Zari the Boss Lady na kuanza ukurasa wake mpya. Kwa hiyo yote walipoyaunganisha wanadhengo akasema ya kwamba ni kweli bwana mkubwa Diamond Platnumz ameachwa na mwanadada Zuchu. Sababu kuu ambayo imepelekea yeye kuachwa ni hiyo video clip pamoja na picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwa mitandao ya kijamii kuonesha kwamba kama vile ana ukaribu sana na mwanadada Zari the Boss Lady na huenda wakarudiana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi, baada ya hii picha kusambaa sana, alifunguka kusema kwamba siku zote wazazi ni ngumu sana kuachana bwana. Kwa hiyo King'ang'a amekuwa ni mtu ambaye anateseka sana kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na kwamba amekosa mwanaume wa kuwa naye. Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye kama vile alimuonea huruma tu kuwa karibu naye. Kwa hiyo Diamond Platnumz sio hadhi ya mwanadada Zuchu, kwa maana ya kwamba ni King'ang'a ambaye anamuita hilo jina. Kwa hiyo hiyo caption kiukweli pia watu walipoichanganya wakaona kwamba huenda ikawa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, wakichanganya post ya mwanadada Mange Kimambi, wakichanganya post ya Diamond Platnumz akiwa pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady, wakichanganya na post ambayo aliandika Zuchu kusema kwamba yuko single ameachana na Diamond Platnumz kwa usiku ule ule, basi watu wakasema kwamba hiyo video clip pamoja na picha bwana ndio ambayo imepelekea kusababisha wawili hawa kuachana bwana, kwa maana kwamba Zuchu kumcrush bwana mkubwa Diamond Platnumz na kwenda kuanza ukurasa wake mpya huko Zanzibar kama alivyozungumza bwana. Kwa hiyo ni jambo ambalo for sure lilitrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wakiamini ya kwamba sababu kuu ambayo imepelekea mwanadada Zuchu kumwacha Diamond Platnumz ni hiyo ambayo alizungumza yeye mwenyewe. Lakini wengine walisema ya kwamba huenda ikawa labda Zuchu amemsikiza mama yake mzazi kusema kwamba aachane na Diamond Platnumz kimahusiano, mbadala wake afanye kazi. Lakini ukiachana hilo, huenda watu wengine wakalikusanya ile swala ambalo alizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kusema kwamba yeye afahamu mahusiano ya Diamond bana na Zuchu. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo huenda ikawa labda yale yote yalimgusa mwanadada Zuchu, aliona kwamba isiwe shida, basi ni bora aachane na Diamond Platnumz. Lakini kubwa zaidi ni lile ambalo lilisambaa sana kwa mitandao ya kijamii kumuonesha Diamond Platnumz akiwa na wanawake, kwa maana ya kwamba yule video vixen ambaye alikuwa anatamba naye ilionekana kwamba Diamond Platnumz alipita naye, lakini vile vile kulikuwa kuna wanawake wengi sana ambao Diamond Platnumz alikuwa nao karibu. Kwa hiyo yote haya watu wameyazungumza, huenda ikawa labda mwanadada Zuchu alikuwa na dukuduku la muda mrefu, ndio maana akaona aachane na bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenda kufanya maisha yake mapya, kwa maana ya kwamba aliondoka kabisa pale kwenye local label ya Wasafi bana kwenda kufanya maisha yake huko Zanzibar bwana. Kwa hiyo Diamond Platnumz sasa siku ya jana bwana, kupitia ukurasa rasmi bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na interview ambayo alikuwa ameifanya na bwana mkubwa Haji Sunday Manara kwenye channel yake inayojulikana kwa jina la Manara TV, alizungumza kusema kwamba sababu ambayo imepelekea mwanadada Zuchu kumind ni kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anamuonea wivu sana Diamond Platnumz katika swala zima la yeye kuwa karibu sana na mavideo vixen, kwa sababu kazi ambayo anaifanya Diamond Platnumz ndio inampelekea kusababisha kukutana na wanawake wengi sana, na sio kila mwanamke ambaye anakutana naye Diamond Platnumz basi ataishi naye. Lakini mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akimuonea wivu sana bwana mkubwa Diamond Platnumz tokea ameanza mahusiano na kusema kwamba kila ngoma ambayo alikuwa anatoa kwenye video vixen anakuja ananiambia kwamba nisitoe hiyo ngoma kwa sababu wamekuwa wameshikana sana na yule video vixen. Akiangalia Diamond Platnumz amepoteza gharama kubwa sana, kwa hiyo ni ngumu sana kutoachia ile ngoma kwa sababu tayari gharama zake zimetumika. Kwa hiyo Diamond Platnumz akawa anaachia tu hizo ngoma kinguvu kwa sababu ya gharama ambazo alikuwa ametoa. Lakini mwanadada Zuchu alikuwa ni mtu ambaye kama vile alikuwa hataki hivi kuona bwana mkubwa Diamond Platnumz akishikwa na baadhi ya wanawake kwenye hizo video zake. Kwa hiyo akawa anatumia mabavu bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kuziachia hizo ngoma, na ndipo hapo ambapo mwanadada Zuchu alikuwa akikasirika endapo kama ngoma ambazo zinaachiliwa kwa maana kwamba yeye mwanadada Zuchu akiwa amezikataa, lakini Diamond Platnumz akiziachia kinguvu, Zuchu amekuwa ni mtu ambaye kama vile ana mind hivi na kumnunia Diamond Platnumz lakini Diamond Platnumz anakuwa tu ndio hivyo, atafanyaje kwa sababu tayari ameshaachia hiyo ngoma na yeye pia ameshaachia gharama zake. Lakini kubwa zaidi Diamond Platnumz ametusanua kusema kwamba hata hii ngoma ya juzi ambayo ameachia inajulikana kwa jina la Mapozi bana, ile video vixen ndo alimtesa sana mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua bana walinuniana ndani ya siku mbili, kwa sababu kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Diamond Platnumz bana anatoka na ile video vixen kwa sababu Zuchu hana muonekano wa kuwa karibu na nani, na Diamond Platnumz, na ndio maana Diamond Platnumz bana aliamua kuwa na yule mwanadada video vixen. Na kubwa zaidi alikuwa anazungumza ni kwamba kwa nini achague video vixen wakali zaidi na yeye anajua ni superstar na wale video vixen wanatamani kuwa na mtu kama yule. Kwa hiyo ni jambo ambalo for sure lilikuwa linamtesa sana kila siku mwanadada Zuchu. Kwa hiyo alipoachia hiyo video kiukweli ndio alikuwa kama vile amejipalia moto bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa maelezo yake, na kusema kwamba ndipo ambapo mwanadada Zuchu bana alimnunia takriban siku mbili alikuwa anaongea mle ndani na nini. Kwa hiyo baada ya mambo kama hayo kiukweli tukaona kwamba mwanadada Zuchu kama vile hakuwa anaonyesha ushirikiano kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa lolote lile, kwa sababu huwezi kukaa na mwanamke ndani alafu amuongei chochote. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa linaniumiza hata mimi by the way, na ndio maana nikaona kwamba niondoke niende zangu South Africa. Na hata ile safari ambayo mimi nilienda South Africa nilienda tu kama vile nilizua ile safari, lakini kubwa zaidi ni kwamba mwanadada Zuchu ili nimwache awe na amani ya moyo. Lakini baya zaidi nilipoenda kule nikaamua nipitie nyumbani kwa mzazi mwenzangu that the boss lady. Kwa hiyo nilipofika pale basi ikanibidi sasa nianze kupiga picha kwa lengo la kufanya promotion ya video yangu ya Mapozi ili iendelee kusimama kwenye trending namba 1. Ndipo hapo ambapo pia ni picha zikawa zinasambaa kwa mitandao ya kijamii, na mimi nilipost ile picha kwa maana tu ya kwamba kama vile anasupport ile ngoma, lakini baada ya kuonesha nimemshika mkono, hapo hapo nilitumiwa message nyingi sana na Zuchu kuniambia kwamba akirudi, mimi nikirudi Tanzania sitamkuta yeye, atachukua kile kitu chake aondoke nyumbani kwao na nini. Kwa hiyo hayo yote hayo kiukweli ndio yalosababisha au kupelekea mwanadada Zuchu kuandika ile caption ya kwamba ameachana na mimi, lakini sababu kubwa ni kwamba ni wivu wa kimapenzi bana. Naamini mwanadada Zuchu Zula ananipenda sana, mimi pia nampenda sana mke wangu, na ndio maana nimeamua kuomba msamaha ili turudishe upya penzi letu, maisha yetu yaendelee kama zamani bana. Haya ni maneno ambayo aliyazungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kuwasanua walimwengu ambao walikuwa wanatamani kufahamu nini ambacho kimepelekea au kusababisha Diamond Platnumz yeye bwana kuachwa na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo yote kwa yote aliyaunganisha pamoja na hiyo picha ambayo watu wakiwa wanaizungumzia na kusema kwamba kubwa zaidi ni wivu wa kimapenzi ambao mwanadada Zuchu alikuwa anamuonesha bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Ndio hapo ambapo alikuwa amekelekwa kusema kwamba ni bora yeye afanye maisha yake na kwenda kuanza ukurasa mpya. Alichoka kila siku Diamond Platnumz kubadilisha wanawake kama nguo, akiwa na maana ya kwamba wale video vixen ambao alikuwa anafanya nao kazi, basi Diamond Platnumz alikuwa anatoka nao bana. Ni jambo ambalo for sure lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na watu kusanuliwa kutambua kwamba kumbe mwanadada Zuchu amemwacha Diamond Platnumz bana kisa wivu wa kimapenzi. Lakini kwa sasa tayari penzi lao limesharudi bana. Diamond Platnumz alikwenda huko Zanzibar na kupiga magoti kwa mwanadada Zuchu, mbadala wake Zuchu bana, kwa vile anampenda Diamond Platnumz, basi penzi lao limerudi upya na hivi sasa wanafungua ukurasa mpya wakiwa wote bana. Kwa hiyo yale maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, kila mtu kuzungumza kwamba hizi huenda ikawa ni rumors. Sasa bwana mkubwa Diamond Platnumz amekuja kuwasanua kwamba sababu iliyopelekea ni hiyo bwana. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza lake juu ya hiki, wengine wakisema bado hizi kiki zinaendelea, lakini kusema kwamba kile ambacho amezungumza Diamond Platnumz ni uongo, ni mtu ambaye analogwa na Zuchu. Kwa hiyo mambo ni mengi sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi fan wangu wa Media, una nini cha kuzungumza juu ya penzi la Zuchu na bwana mkubwa Diamond Platnumz? Unadhani ya kwamba ni rumors au ni mapenzi tu ambayo anawafanya wale hawa wamekuwa ni Watu ambao wakiwa wanaoneana wivu kila siku, ama ni ile kauli ambayo watu wanaizungumza kusema kwamba ni utoto na usupastar unawasumbua kutesekea mapenzi, kwa sababu sasa maisha magumu bwana, watu wanateseka na maisha kuliko swala la kimahusiano. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo tunakuwa na trend hapa Bio Media. Tunacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andiko subscribe, kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more.